Nadhani kila mtu anafahamu bamia. Bamia ni nini? Bamia ni tunda. Tunda hili lina utajiri mkubwa sana wa virutubisho na madini. Bamia imecontain protein, imecontain vitamin B9, imecontain vitamin C na virutubisho vingine vya aina nyingi. Faida za bamia katika mwili. Kuna faida nyingi za bamia. Endapo utakuwa unatumia bamia mara kwa mara, kuna faida nyingi utazipata katika mwili wako. Na ili uzipate faida hizi, lazima uzingatie jinsi ya kuiandaa bamia. Huwezi kuipika ukaiunguza ikawa nyeusi kama mkaa ukategemea kwamba utapata faida. No. Kuna jinsi ya kuiandaa. Ichemshe kawaida, isiive sana. Usitie viungo vingi, ipike yenyewe kama yenyewe. Ukiweka viungo vingi, hiyo nyanya na kitunguu aidha na hoho. Usiweke viungo vingi vyenye kemikali vikaua zile faida zinazoweza kupatikana kwenye bamia. Faida ya kwanza, kwa wale wanawake ambao mpangilio wao wa hedhi haueleweki, utakapotumia bamia kwa utaratibu sahihi, itaweza kupatia mpangilio wa hedhi. Kama hedhi zako hazieleweki, kwa mwezi labda inatokea mara mbili mara tatu, ukitumia bamia kwa usahihi, mpangilio wako wa hedhi utakaa vizuri. Lakini pia bamia hupunguza hatari ya kupata ugonjwa wa moyo. Utakapotumia bamia kwa usahihi, itakusaidia kupunguza hatari ya kupata ugonjwa wa moyo. Hivyo unapaswa kutumia bamia lakini kwa utaratibu. Lakini pia faida nyingine ya bamia, huzuia saratani. Bamia na virutubisho ambavyo vinaweza kupambana na makali ya saratani, hivyo itaweza kuzuia wewe usipate saratani. Lakini pia bamia inapunguza uwezekano wa mtu kupata kisukari. Bamia na virutubisho ambavyo vinafyonza sukari, vinaivunja vunja sukari, hivyo kupunguza uwezekano wa mtu kupata kisukari. Lakini pia bamia inasaidia wale wanawake wajawazito, inasaidia kipindi wakihitaji kujifungua wasipate shida sana, kwa sababu bamia ina asili ya uteute ule. Hivyo inasaidia kipindi cha ujauzito, pindi mwanamke atakapoenda leba hatapata tabu sana, kwa sababu kuna virutubisho ambavyo vinawasaidia. Lakini pia bamia inapatia mwili uimara. Unapotumia bamia, mwili wako hauwezi kuwa dhaifu. Bamia inaweza kupambana na baadhi ya magonjwa, hivyo mwili wako utakuwa imara. Lakini pia bamia huondoa vimelea vya sumu. Vyakula vingi tunavyokula vina sumu. Sasa kila kitu kina sumu, kuna vyenye mbolea, kuna zenye vyakula vyenye viuatilifu. Kwa unapokula bamia unapunguza ile sumu. Bamia mara kwa mara utaweza kuondoa hatari ya kuongezeka kwa sumu mwilini. Lakini pia bamia huimarisha afya ya nywele. Unapotumia bamia kwa wingi, nywele zako haziwezi kukatika katika. Kuna baadhi ya watu ukivuta nywele hivi zinachomoka. Lakini unapotumia bamia mara kwa mara na kwa utaratibu sahihi, nywele zako zitakuwa strong kama hizi zangu hizi. Navuta lakini hakuna nywele inayochomoka hata moja. Hivyo pendelea kutumia bamia kwa sababu nywele zako utazipa uimara. Lakini pia bamia hurekebisha mfumo wa mmeng'enyo. Kuna baadhi ya watu huwa wanamaliza siku 3-4 hawaendi chooni. Hivyo utakapotumia bamia, ule uteute utaenda kurahisisha mfumo wa mmeng'enyo huko, hivyo utaweza kwenda chooni kama kawaida na tatizo lako la kwenda chooni baada ya siku 3 au 4 litakuwa limekwisha. Lakini pia bamia husaidia kwa wenye vidonda vya tumbo wasipate saratani ya tumbo. Kwa wale wenye vidonda vya tumbo, madonda yakikaa kwa muda mrefu unaweza kupelekea saratani ya tumbo, hivyo ukapoteza maisha yako. Lakini utakapotumia bamia kwa wingi, unaweza ukapona kabisa vidonda vya tumbo, kama si kuzuia saratani. Unaweza ukapona kabisa vidonda vya tumbo. Cha msingi tu kama nilivyokueleza, pika isiive sana, iwe wastani, lakini pia usiweke viungo vingi.
Lakini pia faida nyingine, kuna hizi joint, haya maunganio ya mifupa. Kuna baadhi ya mtu akinyosha hivi unasikia ka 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 ka. Hiyo ni kwa sababu umeshindwa kutumia bamia kwa kiwango kikubwa. Ukitumia bamia kwa kiwango kikubwa, uteute utajaa humu. Lakini pia kuna baadhi huwa wanasumbuliwa na matatizo ya migongo, uti wa mgongo unasumbua. Utakapotumia bamia itakuja kuongeza uteute kwenye haya maunganio ya mifupa. Hivyo matatizo ya kuuma labda mikono, miguu yatakuwa yameondoka, uti wa mgongo pia hautasumbuka. Salute kwako mkuu.